Sehemu ya pili ya darasa letu ni ile tumeita kwamba ni al-usul athalatha. Usul thalatha ni misingi mitatu. Tutasema Kiswahili au nani wanasema les trois fondamentaux, yani misingi mitatu ambayo kila Muislamu ni lazima aifahamu na aijue. Kwa mwanzo wake, bila kwenda mbali, tukitaja kwanza, jambo la kwanza ni lazima kama alivyosema Sheikh, la kwanza mtu Muislamu ni lazima amjue Mungu wake. Hii ni asli ya kwanza, lazima kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni lazima kuijua dini yako. La tatu ni lazima kumjua mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ambayo kila Muislamu ni lazima ayajue. Na hizi usulu thalatha au hii nani tatu, alhamdulillah, wanazuoni wameandika kuhusu haya matatu mengi, mengi, lakini hapa tunayataja kwa ufupi. Mtu anamjua Mungu wake vipi, unaijua dini yako vipi, na unamjua mtume wako vipi. Na katika kumjua Mola wako ndio kutakufanya wewe muabudu Mola wako sawa sawa, ujue Mola wangu anahitaji hivi, ujue Mola wangu ameniamrisha hili, Mwenyezi Mungu amenikataza hili. Kila kile yule ambaye atakuwa na sifa kama hizi ndio anafaa kuwa Mungu, na yule ambaye atakayejifanya kujipa sifa kama hizi anakuwa katika mataghuti, anakuwa katika mataghuti. Kwa hiyo kwanza kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Mola wetu sisi wote. Na tunasema kwamba anaendesha hii dunia hii, hakuna mwingine ambaye anaendesha dunia hii isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kinachopatikana katika dunia hii chote kimeumbwa na muumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na kama yeye ndio muumba, ni lazima peke yake yeye ndio aabudiwe. Kwa hiyo hakuna Mungu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aliyeumba isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo vyote ambavyo vinapatikana katika dunia hii vyote ni viumbo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima viwe chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, ni lazima tuelewe kwamba Allah peke yake yeye ndio ambaye tunafaa tumwabudu peke yake. Na maana ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ni lazima tunyenyekee kwa sheria yake, tunyenyekee kwa dini yake, yale ambayo aliyotufundisha kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tuyafuate hayo. Akija mwingine ambaye anatuomba tumwabudu yeye, lazima tumkatae. Akija mtu mwingine ambaye akitufundisha sheria kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, tusimkubali na tuyaache yale yote ambayo atakayokuwa ametufundisha. Ni lazima tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia viumbe vyake, alama zake. Na alama za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko nyingi. Ukifikiria tu dunia hii haiwezekani kwamba ilijileta yenyewe, kama vile haiwezekani tutembee barabarani tuone gari inatembea tudhani kwamba gari inaweza kujitembeza yenyewe. Ni lazima patakuwa kuna yule mtu ambaye anaitembeza. Twende barabarani tuone nyumba, hatuwezi kuamini kwamba hii nyumba inaweza kuwa ilijileta yenyewe, ni kwamba kuna mtu ambaye atakuwa aliijenga. Haya yote ni katika alama za kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na hii dunia haikuja yenyewe, ni kwamba kuna yule ambaye aliyeiumba. Na tuliwahi kutaja haya katika tauhid rububia huko mwanzo, alama ambazo zinatuonyesha uwezo wake na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu lazima haya yote ayajue kwa dalili, kwa mapana na marefu. Kwa nini? Ili ya kuelekeze, ya kupeleke, ya kusaidie kuweza kumjua Mola wako ili umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuijua dini ya Uislamu, tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka tumwabudu peke yake ni lazima atuletee sheria, na sheria yake hii ndiyo dini. Mwenyezi Mungu hakutuacha kila mmoja aende anavyotaka yeye au amwabudu Allah anavyotaka yeye. Na Mungu ametuomba tumwabudu. Kwa hiyo akawa ametuwekea sheria, na sheria ndio dini ya Uislamu. Kwa hiyo katika sheria hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mtume, akateremsha vitabu, akatulazimisha tuweze kuifuata dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yule ambaye atakaye kwenda kinyume na dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akidai kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu, ibada yake hiyo haitokubaliwa. Ni lazima tufate au tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ibada kama alivyotuamrisha yeye na kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna mtu ambaye anaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kupitia kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu anaweza kudai kwamba anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake isipokuwa kupitia katika mafunzo ya aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa tuseme jambo ni kwamba kuna mtu ambaye anaweza dai kwamba mimi mafunzo yangu ni Qur'ani, Qur'ani ndio mafunzo yangu ambayo ninayoyafuata. Tunasema ni kweli, lakini katika Qur'ani hiyo hiyo Mwenyezi Mungu amekuamrisha ufuate mafunzo ya Mtume. Mungu amesema wama atakum rasul fakhudhuhu, yale atakayokuleteeni Mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo aliyokukatazeni Mtume yaacheni. Kwa hiyo kumfuata Mtume ni kufuata Qur'ani, sababu Qur'ani imetuamrisha tuyafate yale ambayo Mtume aliyotufundisha, na sote tunafahamu sote kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja kuwalingania watu alifanya muda wa miaka 23 akiwalingania watu. Kwa hiyo katika miaka 23 kuna yale ambayo aliyowafundisha watu na watu wakayafuata, na sisi ni lazima tuyafuate. Kuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabainishia watu ndani ya Qur'ani kwa matendo yake, kwa maneno yake, kwa tabia zake. Haya pia yakawa ni sehemu katika mafunzo ambayo yamo ndani ya Qur'an. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani amesema wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala, toeni zaka. Bas Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali. Kwa hiyo kusali kwa Mtume, sisi lazima tuswali kama jinsi Mtume alivyosali, kwa sababu ni katika mafunzo ya dini kwamba tumfate Mtume katika kuswali kwake, tumfate Mtume katika kutoa zaka. Kwa tukisema kwamba mafunzo yengine ya Mtume hatutoyafuata, tunatosheka na Qur'ani, ni kwamba kuna yale mengine ambayo tutakuwa tunajidanganya. Na ndio maana napenda kuambia kila siku ikhwa, yule ambaye anayesema kwamba sisi hatufati sunna za Mtume, ima anaweza kuwa hajui kile ambacho anachokisema, au wakati mwingine anajua kwamba yale anayoyasema na anafata sunna za Mtume katika matendo yake na katika miamala yake, lakini kimdomo anasema nakataa. Sababu ikiwa kwamba utasema umekataa, itabidi hautoweza kusaumu kama inavyohitajika, hautoweza kufunga kama inavyohitajika, hautotoa zaka kama inavyohitajika, hautofanya hija kama inavyohitajika, mambo mengi katika dini mwelekezo wake Qur'ani imeyataja, Mtume akaja akayaweka wazi zaidi. Kwa hiyo sunna ni mubayina, sunna inabainisha na inaweka wazi mafunzo ambayo yamepatikana ndani ya Qur'an. Kwa hiyo haya yote tunayapata kupitia katika mafunzo ya dini kwa ukamilifu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aje abainishe yale ambayo yanafaa kuyafata katika dini na yale ambayo yanafaa kuyaacha. Kwa hiyo haya yote ni lazima Muislamu ayafahamu, ayajue ili aweze kuwa Muislamu wa kweli. Na pia Muislamu ni lazima aamini kwamba kila dini yoyote kinyume na Uislamu sio dini ya sawasawa. Kwa maana hiyo, na Uislamu ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume Musa, Mtume Isa, Mtume nani, wote hawa kama tulivyotaja katika mwanzo, hawa wote walikuwa Waislamu. Na Uislamu una maana mbili. Kuna maana ya Uislamu, al-Islam kwa maana am, kila wale ambao waliofuata sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na mtume wake, hawa tunasema kwamba wote ni Waislamu. Na kuna Uislamu khas, Islam special kwa maana hiyo. Kwa hiyo kila yule ambaye katika zama fulani alimfuata mtume wake tunasema huyo ni Muislamu. Kwa hiyo wale ambao waliomfuata Isa wakati wake tunasema hawa ni Waislamu.
Wale ambao waliomfuata Musa wakati wake tunasema kwamba hao ni Waislamu, na wale ambao katika wakati huyu wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwamini tunasema ni Waislamu. Kwa hiyo mtu ambaye akilea katika wakati huyu kama akumwamini Muhammad, huyo sio Muislamu na yupo pembeni, yupo katika dini ambayo sio kuwa sawa sawa. Kwa hiyo katika zama hizi kuna watu ambaye anasema kwamba Firauni alikuwa Muislamu, sababu alisema amantu billadhi amanat bihi banu Israili wa ana min almuslimin. Nasema la, hakufata mafunzo ya dini ya Mwenyezi Mungu ali hivyo, lakini hakuwa Muislamu wa kweli. Muislamu ni yule ambaye atakuwa amefuata mafunzo sahihi, na ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo mafunzo aliyotuletea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya yote ni lazima Muislamu ayaamini, ajue kwamba Uislamu ni kukubali sheria ya Mwenyezi Mungu kama jinsi alivyotaka Allah na kama alivyobainisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia aamini kwamba Uislamu ndio dini ya kweli na kufata kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini yake hiyo haitokubaliwa. Halafu la tatu ni kumwamini kwamba Muhammad au kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na anapokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni lazima kumwamini, na Muhammad huyo ni kumjua kwanza kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni lazima. Halafu pia inapendeza kujua hata historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumjua kama Muhammad ni mtoto wa Abdullah, baba yake ni Abdullah, mtume alikuwa Mquraish. Kujua mtume kama mtume alizaliwa Makka, kujua mtume kama alikuwa na watoto saba mathalan, watoto saba, alikuwa na watoto ambao sita aliwazaa kwa Khadija na mmoja alimzaa kwa Maria al-Qibtiyya. Haya pia yanapendeza kwa Muislamu kuweza kujua, maana kujua sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kujua kwamba mission ambayo aliyopewa mtume na mitume waliotangulia ni kuja kuwalingania watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu aliwatuma mitume wote kwa ajili hiyo. Mtume anasema, Mungu anasema hatukumtuma mtume kabla yako ewe Muhammad isipokuwa kwa lengo moja, anayabudullah, kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Kwa hiyo haya matatu lazima Muislam ayafahamu, amjue Mola wake subhanahu wa ta'ala, aijue dini yake na pia amjue mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ufupi, haya ndiyo ambayo tumetaka tuyaseme katika siku hii ya leo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo tumekosea, Mwenyezi Mungu atusamee, na yale ambayo tumeyaweka wazi, tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie yawe yamefika kama tulivyokusudia. Allah subhanahu wa ta'ala ndio muweza wa kila kitu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.